Mtazamaji wa Ijue TBA, kama ambavyo tulikuahidi kwamba tutaendelea kupa taarifa mbalimbali juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika eneo hili la Nzuguni, ambapo mradi wa ujenzi wa nyumba 150 za watumishi wa umma zinaendelea kujengwa. Na hapa kuna matukio mbalimbali kuelekea tarehe ya lile jambo letu, ambalo jambo lenyewe ni uwekaji wa jiwe la msingi, ambapo Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya uwekaji wa jiwe la msingi. Na leo tumetembelewa na wageni mbalimbali ambao pia ni watumishi wa umma na wamekuja kuona namna gani mradi huu unavyoendelea kutekelezwa, kwa sababu pia na wao ni sehemu ya wanufaika wa mradi huu.
Nimefurahi kufika katika mradi wa nyumba 3500 wa Nzuguni unaojengwa na TBA. Nimefurahi, nyumba ni nzuri, ziko za aina tofauti tofauti na zimejengwa kisasa kiukweli. Zina miundombinu mizuri, mandhari ni nzuri, kila kitu ni kizuri kiukweli.
Kwa muda mrefu nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii ya TBA wakitangaza mradi huu kwamba wanajenga nyumba takriban 3500 kwa ajili ya kutatua changamoto ya watumishi wengi, ambapo wamekuwa wakiishi nyumba ambazo sio nzuri lakini pia za gharama kubwa. Na nikapata bahati ya kuja kujiridhisha na nimekuta nyumba kweli zipo nyingi za kutosha na ziko vizuri na ziko eneo zuri ambalo linafika kirahisi kwa watumishi na mandhari pia ni mazuri kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja kuona mradi na naamini kwamba utakuwa suluhisho kwa watumishi wenzangu kupata nyumba nzuri na kwa gharama nafuu.
Nashukuru tumetembelea mradi huu wa TBA. Kwa hiyo TBA tunawashukuru sana kwa matangazo yenu kututangazia nyumba, tumekuja tumeziona, tunaomba tupate. Mimi kwa majina naitwa Mariam Ndomba, naomba nyumba nipate.
Nimekuja hapa kuona mradi wa TBA wa nyumba 3500. Ni mradi mzuri, nimeona nyumba nzuri, kuna vyumba, vyoo vizuri vya kuvutia, kuna parking. Basi mradi mzuri.